Yeah. Jamani, nimesema hapana. Siwezi. Nishapitwa na wakati, hapana. Kwa umri huu tena hapana. Please. Jamani, hii ni sauti yangu tena ni live. Nasema sitaki wala siwezi. Kwani lazima? Nakubali urafiki wetu lakini please. Hebu nioneni huruma. Umri huu tena hapana. Hebu nionee huruma. Nishafanya hayo, imetosha. Siwezi, siwezi tafadhali. Siwezi, siwezi. No.
Mister, tumekuja kwa ajili ya dili. Najua muda mrefu sana tujafanya kazi, lakini dili iliyokuja ni kubwa mno na lazima tufanye tuifanikishe. Na think baada ya hiyo itakwisha kabisa fresh.
No. Mimi nishastaafu, siwezi kufanya kazi. Sasa nimesettle na familia yangu basi.
Sikiza mzee mwenzangu. Ujue ili dili limekuja uzeeni. Tunapiga hiyo tunaacha na uzee tunapata hela nzuri tunatulia. Wewe unasemaje mzee mwenzangu, eh?
Hapana. Kwa nini msifanye wenyewe tu? Unajua gani kumshirikisha mimi?
Sikia comrade, nikwambie. Wewe ndio uliotufundisha kazi. Na wakati unatufuata ulikuwa unajua kabisa sisi ni watu jasiri ambao tuna uwezo wa kufanya chochote kile. Kwa hiyo tukatufanye hii dili iwe ya mwisho, baada ya hapo taacha kabisa.
No, mimi siwezi kufanya.
Sikiza mzee mwenzangu. Tukubembeleza sana, tunakubembeleza sana. Maana kubembeleza sana tushachoka. Sasa sikiliza. Nakupa siku 3 tu. Naomba ujadili leo.
Nazingatia hilo unachoambiwa. Usipoifuata hiyo utakuja kujua nini kinachoendelea.
Pole mume wangu.
Sawa.
Vipi wale watu bado wanakusumbua?
Hey, bado wanang'ang'ania kabisa. Tena amenipa siku 3.
Vipi kuhusu usalama wetu? Si ulisema unataka bodyguard kwa ajili ya usalama wetu?
Ya, tayari. Kiasi kuja hapa nyumbani tu. Ya. Tayari, lakini wameng'ang'ania yani. Hivi vitu vishaviacha zamani. Unaona? Lakini bado nataka mimi nifanye.
Okay basi, tuende nikakuwekea maji, nikakufanyia na massage kidogo.
Sawa, kila kitu tutakapoenda chumbani.
Okay.
Ni watu wa kazi unavyowaona hapa. Vijana hawa wako wengi sana, lakini mwana wachague hawa. Sababu kazi wanaiweza, wanaonekana kabisa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa Wape mwongozo wa kazi yetu, wafanye kazi. Basi.
Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, nawashukuru mno. Mimi nafanya kazi kiserikali na mfanya biashara mkubwa sana, na nyinyi mnalitambua hilo. Ukiwa serikalini lazima uzibe mdomo. Upande wa pili nafanya biashara haramu,
Bosi, naomba tufanulie vizuri. Kazi haramu na isiyokuwa haramu ni ipi? Kwa sababu sisi ni professional bodyguard international ambao sisi tunaweza kukulinda wewe pamoja na mali zako zote. So sisi hatutakiwi kufanya kazi ambayo ni haramu, tunataka kufanya kazi ya haki.
natoa ofa, na ofa yangu mimi milioni 50 50 kwa kila mmoja.
Naomba tupe dakika moja ya kudiscuss mimi na wenzangu.
Hakuna cha kudiskasi. Sisi ni professional bodyguard, tumetoka kitengo maalum. Sijui umenielewa? Hatushawishiki kwa kitu chochote.
Boss, napenda kurudia tena. Tugee dakika moja ya kudiscuss mimi na wenzangu.
Hapana.
Sikiliza, sikiliza. Kudiscuss hili swala kwa dakika moja, majibu utapata. Mabodi, sikilizeni. Najua hii ni pesa na huu ni mchongo. Tumeteseka tukiwa depo kwa lengo la kutafuta hela, na hii ni hela. Milioni 50 sio hela ndogo, na ukizingatia sisi ni maskini.
50?
Ya, tunategemea nguvu zetu ili tuweze kupata hela.
Hapana, tusifanye kitu kama hicho kwa sababu lazima tufuate mafunzo yetu na jinsi ambao uaminifu utujengea tangu tuko kwenye mafunzoni. Bosi, ulisema milioni ngapi?
Milioni 50 50 kwa kila mmoja, hakuna swali.
Hapana. Wajinga kama tuko nao kambini.
Karibu Kamanda Mpingo. Karibu, karibu.
Hey.
Hello.
Daddy. Wow.
Hello.
Hello, Dad. How are you? You good? Welcome.
Yeah. Kamanda Mpingo.
Karibu.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana. Huyu ndio Kamanda Mpingo tulikuwa tunamsubiri kwa hamu. Ni very professional. Nimemtoa katika chanzo ambacho kinaaminika. Kwa hiyo atatulinda wala msione wasiwasi wote. Kamanda Mpingo, huyu mke wangu na yule pale binti yangu.
Karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Sawa. Hebu mleteni kinywaji.
Mpe juice. Utakunywa juice gani?
Hapana, niko sawa, asante.
Yaani kwa vile ametoka safari, kaonyeshe chumba chake ulichotayarisha.
Okay.
Yeah.
Karibu. Karibu Mpingo.
Karibu.
Let me show you around.
Mke wangu. Sasa nadhani ule wasiwasi utakuwa hakuna tena.
Kabisa mume wangu.
Tutakuwa katika amani. Bwana ni professional.
Baba. Mwanangu maskini we. Jamani mwanangu wewe. Ujambo baba?
Sijambo habari miaka.
Salama mzima? Masikini. Siamini haya, pita ndani mwanangu. Pita pita baba.
Shikamoo mama.
Marhaba mtoto wangu. Ujambo mama?
Si jambo.
Haya, pita mwanangu ndani. Pita vizuri, pita na viatu vyako. Mpingo baba. Si unajua tena nyumba zetu hizi. Yaani siamini mwanangu nimekuona. Ama kweli Mungu mkubwa. Mama yako naumwa. Si unaona afya yangu ilivyobadilika? Lakini sikutegemea kama nimekuona mwanangu.
Mimi nashukuru Mungu mama kukuta.
Umerudi umenikuta baba.
Ni mimi mwanao mama.
Hey, haki ya Mungu na mtume, namshukuru sana Mungu. Baba.
Pole sana mama yangu.
Na mimi nashukuru kwanza tena mno, hata nikifa kesho mwanangu nimekuona.
Kikubwa zaidi huyu binti uliomuona hapo ni binti wa bosi wangu.
Aha.
Ehe, sasa bosi wangu amepata matatizo, alivamiwa na majambazi, akapoteza mkewe, baada ya mapambano makubwa na yeye mwenyewe akapotea. Ila nilikabidhi nije kumtafuta mama yake huku Dar es Salaam.
Usijali mwanangu. Kwa hilo tu usijali. Na jingine hapa mtaani kwetu sasa hivi ni pabaya mno. Mambo mabaya mabaya, matukio ya hatari hatari yamejaa hapa. Yaani watu wanaumizana ovyo mwanangu.
Serikali hamna mama.
We baba we acha. Pamoja na serikali ukichelewa kidogo ukizunguka hapo utakaolipata la kwako. Na wakikuona na visenti kidogo hata ndani watakuingilia. Mimi nashukuru baba kwa hayo ulioniambia, nimewakaribisha karibuni na nimeyapokea.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Kiukweli mama yangu kafurahi sana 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 kuniona. Na jinsi nilivyomwacha kiukweli hali yake kidogo kama imeteteleka teteleka. Ila kwa furaha aliyokuwa nayo, yani anajionyesha kwamba sio mgonjwa, lakini naona anaumwa yani. Lakini mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kumkuta mamangu yuko hai.
Na yeye mamako anaonekana anakupenda.
No, yani mimi ndo jicho lake. Na hapo naona geto hili ndilo nilikuwa nimesoma toka shule ya msingi. Yani long time, unaona hiyo picha kitambo sana, bado yanka
Wow. Kumbe ulikuwa mwembamba hivi.
sana sana, ni mazoezi na kila kitu, unajua mazingira.
Shakuwa professional sasa hivi.
Ya. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho tutaanza process ya kumtafuta bi mkubwa wako. Ila kingine cha umuhimu achonisisitiza bi mkubwa kwamba sasa hivi tofauti na miaka aliyoiacha, sasa hivi mitaa imeharibika. Yaani kuna vijana wa kiuni sana sana sana. Kwa hiyo popote unapotaka kutoka niambie. Nitakusindikiza, nitakuelekeza. Usije kuondoka bila mimi, sawa? Ila jisikie huru, jisikie uko nyumbani. Hapa ndo nyumbani.
Haya, na mimi nimefurahi. Mamako mtu mzuri, kanipokea vizuri.
Ya, mama kafurahi sana, hana shida. Anasukasuka tu mwili mkinga. Nataka ukamsaidie.
Atanifundisha.
Nenda, nenda.
Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Bigili bwaja bwaja bwaja.
Wale vijana walioenda pale sio vijana wazuri. Sipendi uzoeane na vijana ambao wakioni, wale vijana si wazuri. Nahitaji nikufikishe salama kwa mama yako. Sitaki kukiuka maadili aliyoniambia baba yako. Kumbuka nilivyokuambia jana kuhusu mtaa.
Mazingira ski pale state. Oa dogo la. Bwana kama mifuko yako imevimba sana dogo, umeshinda nini wewe?
Ah, si unajua mitakati nilipita hapo juu. Nipiga piga mamboli nini hapa, si unajua.
Fresh, hebu yalete yani achekeche mwenyewe, si unajua?
Mjini. Kubali.
Mimi ndio tembo, sasa unaongea nini dogo?
Laza kabisa.
Sema nini masuala ya kupinga pinga usipinge.
Kwani nimekupinga kama kubwa? Nimekwambia mpunga baadaye kama vipi.
Fresh, fresh, fresh mwamba bora ila hiyo.
Oya Masela, yule pale sister wangu. Mazoea staki. Isiye kama kikadamu ambaye anatia.
Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja, bigili bwaja bwaja. Nakupenda mtoto unabongela haja. Bigili bwaja bwaja.